Bwana, wanaume sio complicated. Yani wanaume ni watu simple, yani ni warahisi sana. Yani sasa hizi ndo listi ambazo kama anafanya hizi tabia kwako, wewe elewa hakupendi. Anza kunyanyua virago vyako, kishangazi kaja sijui vitu gani, uondoke. Yani hana hata mpango wa kukufukuzia wala hana hata mpango na wewe. Yani yuko na wewe kwa sababu of course unamuendekeza. Hivi ni vitu ambavyo wanaume wanavifanya pale ambapo hawakupendi. Yani sio tu kukupenda, yani hata they don't like you, not even love you, they don't like you. Haogopi kukupoteza, yani hana hata muda. Yani wewe uende ubaki, ye hana shida. Yani haogopi kukupoteza. Wewe ushaona wapi mwanaume ambaye anakupenda furahie kukuona wewe na mwanaume mwingine? No, hawezi kufurahia. Yani siku zote wanaume wanataka wamiliki kitu, yani anataka uwe wa kwake, wa kwake peke yake. Kama mwanaume haogopi kukupoteza, yani yeye mwenzio anaenda wiki yuko kimya, wala hata hajui umekufa, sijui unaendelea vipi, hajui kama umechukuliwa na mwanaume mwingine. Yani yeye haogopi kupoteza. He don't like, hakupendi. Hakwambii taarifa zake nzuri, kama amepandishwa cheo, kama amepata dili, amepata pesa, amepata yani taarifa zake nzuri ambazo mwenyewe zimemfurahisha, hakwambii wewe. Yani wewe unazisikia kutoka kwa marafiki zake au sijui unazisikia baadaye kutoka kwa mtu mwingine, kwamba fulani amepata hichi, yani habari njema za kwake hakwambii wewe, wewe unazisikiaga kwa watu wengine, hakupendi. Kama anakuambia sentensi yoyote ile ya kukufanya ujisikie vibaya, ila ya hiyo makeup yako mbaya, au sijui umevaa hilo gauni, toa hicho kiatu hata upendezi. Yeye anajaribu kukushusha chini kwa namna moja ama nyingine kwa maneno, hakupendi. Yaani anakutextigi tu weekend, mara anakutext usiku. Yaani mambo WhatsApp uko wapi? Niko mjini. Tuonane basi. Yaani yeye ni weekend au anakutext tu usiku. Mwenzangu huyo hakupendi. Anakutafuta weekend au usiku mwenzio akiwa ana hamu zake huko, anajua ukimtext back atajisikia vizuri au anataka akuone akalale na wewe, lakini hauko kwenye ratiba za maisha yake. Kama unamwambia tatizo kuhusu yeye, yani maybe unamwambia mimi sipendi unavyofanya hivi, japo tulishakubaliana hatuongei tunafanya vitendo, lakini wewe unamwambia kitu, mimi sipendi unavyofanya hivi, unaongea tu kawaida kama mwanamke feminine. Yeye anakwambiaga tu ya uko sawa, hamna shida, samahani, I'm sorry, nitajirekebisha, ya hamna shida. Yani hata hajisumbui kugombana wala nini. Yani ukishaona hamgombani, yani yeye kila kitu anakuambia sawa, hamna shida, ya samahani, nisamehe, sitarudia tena. Yani yeye ni mtaratibu taratibu tu, hagombani wala hajishughulishi. Mwenzangu huyo hakupendi, ndo maana he don't care. Yani hajali chochote kuhusu wewe. Yani hata hajali, hataki kujisumbua hata kugombana, wala hataki kujisumbua ku prove point yake, wala hataki kujishughulisha kujitetea wala nini. Kwanza yani hauko hata kichwani kwake, hana huo muda. Kama unamsimulia story alafu wewe unaendelea kuongea, yani kwa hiyo ikawa hivi, alafu unamgeukia, unaona kabisa yani hakuwa anasikiliza wala ni mawazo yake yako kwingine, huyo hakupendi. Ukiwa mnaongea kwenye simu au FaceTime au video call au whatever, wewe unaonaga tu sebuleni. Wewe unaonaga tu sebuleni, anakuonyesha sebuleni au anakuonyesha tu chumbani, au ni sehemu moja tu unaonaga, either chumbani au sebuleni. Yani hakuonyeshi sehemu zingine au wherever. Yani huyo ni hataki kierere chako kwenye maisha yake. Kila mkikutana yeye anaongelea tu kulala na wewe, kukwichikwichi. Yani yeye ndo hicho tu, mkikutana ni hivyo tu. Hamnaga nyie fun, hamnaga kupiga story, hamnaga hata kufahamiana, kuongelea mambo mengine ya maana, wala hamnaga nyie moment ambazo ni za furaha hata bila kwichikwichi. Yani yeye mkikutana ni kwichikwichi. He don't like you. Yani hakupendi wala hauko hata kwenye mpango wake wowote ule. Yani wewe ni robot kwake. Yani uko pale kwa matumizi sahihi ya kitu fulani. Hataki hata kukusikiliza una idea gani, hataki hata kukusikiliza unaendeleaje, hataki hata kukufanya ujisikie vizuri, hata kupeleke out shopping au kujaribu vyakula vipi au kufanya vitu vingine for fun. Yeye ni kwichi kwichi. Nyingine, wakati nyie mna kwichi kwichi, yani nyie ni doggy style, hamnaga style nyingine. Yani hataki hata kukuona hiyo sura yako. Yani hataki hata kukuangalia, yani hataki hata kukuona, maana anajua yani uwi, Kama anakutext leo, kesho anapotea. Anakutext wiki nzima, wiki inayofuata amekaa kimya. Yani ni hot and cold, moto baridi, moto baridi, haeleweki. Huyo ni hakupendi wala hana mpango na wewe. Eti sijui hawezi kutext au yeye sio mtumaji text mzuri au sijui kitu gani. Ni kwako wewe. Yani hawezi kutext kwako wewe. Wewe ndo hakutext, wengine anawatext na anawapigia vizuri. Wewe unapomtext yeye mwenzio anajibu text yako sababu tu umetuma text, na ni kwamba mwanamke anayempenda hajajibu text yake, ndo maana anajibu ya kwako wewe uliyetuma, sio kwamba yeye ndo ametuma text. Kama wewe ndo unaendekeza mawasiliano, yeye mwenzio ana relax, Hana muda na wewe. Kama yeye mara nyingi yeye anajidai yuko busy, kwamba yeye niko busy, siwezi kukupigia, siwezi sijui ni kitu gani, sijui hakunaga kitu kama hicho. Wanaume wanatenga muda vizuri sana, yaani kabisa anatenga muda, anakupigia tena, anahakikisha akipata chance yoyote ya kupata break amekupigia au amekutumia message. Kama hafanyi hivyo, anasingizia yuko busy, hakupendi. Mna date, mmekaa muda mrefu, haleti mazungumzo kwamba ya mahusiano au sijui relationship au sijui kitu gani. Ni kwamba bado mwenzio ana search mwanamke ambaye atampa kitu ambacho wewe hauna au wewe haumpatii, either feminine energy, either muonekano, either jinsi ya kumfanya wewe mwanaume. Hawezi kusema eti mahusiano sijui kitu gani, haujawa yule mwanamke ambaye anamtaka. Bado anaendelea kusearch. Kwa hiyo wewe unakaa hapo unajiuliza, hili ni uhusiano, hii ni nini? Hii ni situationship sijui ni kitu gani? Mwenzio bado anaendelea kusearch. Ndio maana hajishughulishi chochote wala haogopi kukupoteza. Wewe ukienda kwa mwanaume mwingine ni wewe kwenda mwana kwenda. Yeye mwenzio bado anatafuta mwanamke wa ndoto zake, ndio maana hajishughulishi chochote. Hakuhudumii, hakupi pesa kwa sababu anaona haustahili. Wewe ulivyo kwanza haustahili kupewa pesa wala kuhudumiwa, ndio maana hajishughulishi. Wiki ya kwanza mmekutana, wiki ya pili anakuambia anakupenda kwa sababu ameshakuona wewe ni unaishi kwenye maisha ya delulu kuhusu wanaume, kujiamini. Kwa hiyo unahitaji sana kudanganywa, unahitaji kupendwa. Kwa hiyo of course anaona kabisa udhaifu wako uko wapi, atakwambia nakupenda ili apate anachokitaka. Anajua kabisa akili yako iko vizuri kuelewa kwamba upendo unatakiwa uoneshwe kwa vitendo. Anajua kabisa wewe unaishi kidelulu, kwamba yeye hajafanya kitu chochote, atakwambia anakupenda na utamkubali kwa maneno tu. Dada, sijui unasubiri nini kuamka na kuondoka. Unapoteza muda wako, unazeeka hapo bure, unapoteza mvuto, muonekano unashuka chini, kisa kuendekeza mwanaume ambaye hana muda na wewe. Level up, jiunge kwenye grupu letu, tukushauri, tuone unakosea wapi. Amua kubadilika, ondoka, anza upya. Hamna mtu atakaye kuja kukuokoa hapo kama wewe mwenyewe hautakuwa tayari kujiokoa.